Mambo, ni Dr. Florence Kanozo ajisemea Koti. Hapo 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 ndipo tunapochanika wanawake. Mabadiliko ya pili ni nyonga. Hivi ushai kuonaga mama wajawazito akikaa? Mama wajawazito akikaa wanakaa wamechanua, mguu uko hivi, mguu uko hivi. Now you would argue kwamba dokta, wanakaa hivyo kwa sababu hapa mbele kuna tumbo, kwa hiyo akikaa amebana miguu hivi anakuwa anabana tumbo. Yes, that's a really good argument. Lakini also mama mjamzito anakuwa easily anakuwa amekaa kuchanua kwa sababu misuli ya kwenye nyonga inakuwa imeshalegea kuruhusu nyonga kutanuka na misuli ya nyonga kutanuka easily kwa ajili ya mtoto kupita. Sijui nikuelezeje uelewe. Okay. Unawajua wale ballerinas, wale wanaochezaga tiririri, wale wanaonyanyuaga mguu mmoja hivi juu, unawajua wale? Wale wanachukuaga miaka mingi sana kutrain mpaka misuli yao inakuwa iko flexible kuweza kunyooka vile. Sasa mama mjamzito yeye, Mungu alipokuwa fundi, anamwekea kuna hormone inaitwa relaxin. Hiyo hormone inaenda kufanya ligaments. Ligaments ni, unaona hiki kidude hapa katikati ya mfupa wako, hiyo ndo tunaita ligaments. Kwa hiyo ligaments zilizokuwepo huku kwenye nyonga, yani ligament ambazo zinaunganisha mifupa ya nyonga na misuli ya nyonga zinaanza kulainika ili kuruhusu kustretch, ili wakati mama anajifungua akiwa ana push ile misuli itanuke, mtoto atoke kirahisi. Tumeelewana bandugu? Sasa basi, hapa hapa ajisemea Koti, hapo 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 ndipo tunapochanika wanawake, hapo ndipo tunapochanika, na hapo ndipo mimi na wewe nataka tuzungumze haswa. Je, mazoezi yana umuhimu wowote? Yes my dear, yes. Njoo tuzungumze vizuri.